Naam, hujambo na karibu katika matangazo yetu mafupi. Unatupata barabara kupitia kituo chako bora kabisa cha Siwezi TV. Tunaanza na mtasari wake, karibu. Mabinti ambao hawajai kuzaa na huku ziwa lao lipo kitovuni, kumbe huwa wananyonyesha mashetani. Mwana ripota wetu Mama Mawigi anayo taarifa zaidi, karibu.
Kiukweli kama mama hii nairipoti kwa uchungu sana, inaumiza. Lakini na wewe huo unaacha kusema eti wananyonyesha mashetani. Wewe nao unakaa uchawi nini? Wewe kabila gani? Mashetani wameyapata wapi ya kuyanyonyesha?
Mama
Kiukweli mimi kama mama hii ripoti na iripoti nikiwa na machungu kabisa. Hakika hawa mabinti wanachakaa kwa kunyonyesha watoto wasiokuwa wa kwao, sababu kijana umekutana naye ni mkubwa, eh? Ina maana nishuke na chini kabisa. Ina maana huyu kijana alishanyonyeshwa na mama yake, na mama yake akaona imetosha hiyo miaka aliyomkadiria. Sisi wamama hii tunaona ni dharau kabisa mabinti mnatufanyia. Mimi nilimnyonyesha nikaona miaka imetosha, aenda akajitegemee. Wewe unamchukua unaanza kumnyonyesha tena, ina maana umemwona na utapiamlo au umeona mimi nimemnyonyesha chimapungufu, eh? Na hii kweli itaendelea kuwachakaza, na ndio maana sasa mmebadilisha na majina, mnamaita mabebi. Mimi nilijiuliza sana, hii jina la baby limekuja chigafula, limetoka wapi? Kumbe ni katika kunyonyeshwa. Mnyonyesho namuona baby, na sasa inawagharimu nyinyi, inakaa baby baby kunyonyeshwa mara mbili. Halafu sasa mtu mzima unamnyonyesha maziwa machanga ambaye hajawahi kunyonywa na mtoto hata siku moja, yataacha kumuumiza ubongo. Alafu mnarudi kwetu na makesi, mimi mama baby wangu anihudumie. Akuhudumia nini wewe huko unamnyonyesha unamhudumia? Nimeongea kwa uchungu sana, watazamaji mtanihurumia. Ni mimi ripota wako Mama Mawigi. Mimi wa kwangu sitaki nje kutona mnyonyesha mwanangu. Kiboko.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Goodbye.